Imani umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa ya binti ambaye pia amerekodi klipu hii ambayo pia unaitizama hivi sasa kuhusiana na kuomba msaada wa kuweza kurejeshwa nyumbani. Binti huyu anafahamika kwa jina la Recho, alisafiri kwenda Malaysia kwa ajili ya biashara ya kimwili kama alivyozungumza yeye, lakini pia huko mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na hapa amerekodi klipu hii ambayo akiomba msaada ya kupata tiketi kuweza kurejea nyumbani. Sasa tumeweza kufika hapa nyumbani kwao maeneo ya Buguruni na kuzungumza na bibi yake na kumweleza na kutueleza hali ikoje mpaka hivi sasa, na tumeongozana na binti ambaye pia yeye amejitokeza kwa ajili ya kumsaidia kupata msaada wa kupata tiketi, na ni Recho. Huyu anafahamika kwa jina la Pretty Kind, ni mwimba nyimbo za Injili. Tumeweza kufika hapa tuzungumze nayo mawili matatu kuhusiana na wamefikia wapi mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Roger Mastori, fuatilia kisa hiki ambacho pia kinamuhusu dada huyu Recho ambaye pia anaomba msaada kutoka kule Malaysia kurejea hapa nyumbani. Mimi naitwa Roger Mastori, kama nilivyokutambulisha pale awali, ninaye Kevin Charles. Karibu.
Niko na bibi, niko na waandishi wa habari.
Ndio. Eh,
Sasa Watanzania wanataka kusikia, kujua mpaka sasa tumefikia hatua gani, uweze kuconfirm kuhusu ticket na kilichobakia ni kitu gani mpaka sasa hivi tunachokihangaikia.
okay. Nawashukuru kwanza Watanzania walionisaidia, pia nawashukuru wengine walionisaidia kwa maoni, ila kwa mpaka sasa hivi nimeshapata tiketi na tarehe ya kurudi tayari naijua,
Ndio.
na kilichobaki sasa hivi ni masuala ya kulipia overstay, kwa sababu nimeongea na ubalozini, lakini wamesema hawana njia yoyote ya kunifanya mimi nirudi bila kulipa overstay, lazima nilipe overstay.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo nipo nahangaikia kupata hela ili nilipie overstay. Ndo nataka nijue ni kiasi gani, kwa sababu kila mtu ninayemuuliza, kila mtu anaongea cha kwake, sijui nijui. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anafahamu masuala ya kulipia overstay au anajua, ni vyema akatuelekeza ili tuwe na uhakika, tujue ni tunaanzia wapi, maanake tarehe yenyewe ni ya karibu, nisije nikakosa hiyo tarehe ikawa tena ni matatizo kwa upande wangu.
Sawa. Nadhani wamekusikia.
Labda una lolote la kuzungumza kwa Watanzania?
Ndiyo, la kuzungumza ni kwamba watu wengi wanajaji kwamba mimi na huyo msichana ambaye ananisaidia tunajuana, lakini jibu ni hapana. Mimi katika kuomba msaada nimehangaika sana mpaka kumfikia huyo msichana, na huyo msichana mimi sijampata mimi, ni mtu ndo aliniunganisha naye, na huyo mtu ni mchungaji. Akanambia, dada, mimi sina msaada wa kusaidia, lakini kwa sababu huyo msichana ana stori kama ya kwako, yeye atakusaidia kwa sababu hata yeye mwenyewe alipitia matatizo kama ya kwako, lakini alirudi. Kwa hiyo yeye atakusaidia. Kwa hiyo msichana anapambana, sio kwamba ananijua au sio kwamba tunapanga njama ya kufanya kitu fulani. Hapana, huyo msichana ananisaidia kwa sababu ni ameguswa na alipitia maisha ya hivi na anajua tabu ambazo zinapatikana huku na ameona mazingira ya maisha yangu na familia yangu. Hakuna mtu anapenda, kila mtu anafanya vitu kwa ajili ya familia na kwa ajili ya watoto. Hakuna mama ambaye anaweza kuvumilia mtoto wake analia njaa, wala hakuna mama ambaye anaweza kuvumilia kuona mtoto wake amevaa nguo ambayo imechanika. Kila mama anafanya kitu ili mtoto wake awe na maisha kama watoto wengine. Kwa hiyo huyu dada kunisaidia sio kama ananifahamu au namfahamu, na sijawahi kumuona hata kwa sura wala sijawahi kumuona live. Nikirudi Tanzania ndo natarajia nimuone, nimwambie asante kwa kila kitu alichonifanyia, kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa hapa na bila yeye mimi nisingepata msaada nilioupata.
Okay. Unaendeleaje lakini sasa hivi kwa hali yako?
Hali yangu sasa hivi inaendelea vizuri, hata kuongea vizuri naweza, kwa sababu nilikuwa nazidi kuumwa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Nilikuwa nina mawazo sana yananisumbua, ila ninaumwa, lakini kwa hili moja nililolipata limenifanya kidogo msongo wa mawazo upungue na niwe na furaha, ila naendelea vizuri, lakini bado ninaumwa.
Okay. Okay. Kuna mtu yoyote labda pengine anakusaidia labda swala la chakula na nini ambaye yupo karibu ambaye unafahamiana naye?
Hapana, ni huyu mtu ambaye naishi nyumbani kwake ndo huwaga akipika ninakula, Lakini jana, toka jana ameondoka, hajarudi. Sasa na mimi na hawawezi kukuruhusu ufungue friji yake upike mpaka yeye akiwepo. Kwa hiyo pale juu kuna mikate na chai, ndo nitakuwa natumia hivyo mpaka atakavyorudi, kwa sababu sina uwezo wa mimi kufanya chochote na siwezi kupika chakula chake bila yeye mwenyewe kuomba ruhusa. Kwa hiyo huwaga yeye mpaka akipika mi ndo nitakula. Kama hayupo, kuna mikate anaiwekaga pale. Kama unataka kupika chai, unapika chai unakunywa, haina shida.
Labda una neno gani la kuambia mabinti ambao wana mawazo ya kusafiri kuja kutafuta maisha huko uliko?
Mimi hapana. Yaani maisha haya, unajua mabinti wengi wanadanganywa sana kwa kudhani kwamba huko tukienda kuna maisha mazuri tutayapata kwa urahisi au kwa uharaka. Inaweza ikawa ndio binti ni mzoefu, ndio hii kazi ni ya kwake ambayo anaifanya kila siku, lakini akishampata mtu ambaye yuko nje akamdanganya, mambo uko wapi? Unajua huku China kuna hela sana, ukija utapata hela sana. Anamdanganya ili yule msichana avutiwe, aende China akamtese, akamuuza anavyotaka, kumbe hamna hata hiyo hela ambayo huyo msichana alidanganywa ataipata. Kwa hiyo mimi nawashauri wasichana wenzangu, yaani ni bora ukatafuta kazi nyingine ukafanya, au kama umechagua hii kazi uchague tu mwenyewe, hata kama unataka kusafiri uende mwenyewe, au sijui hata ufanye nini, lakini kazi ya kusafiri kwenda nchi za nje kuuza mwili wako sio kazi nzuri, kwa sababu kuna kuumwa, kuna matatizo, alafu huyu aliyokupeleka hautokusaidia kitu chochote, anakuacha unakufa, na akiona amechoka na wewe zaidi. Wasichana wengi huku wako gerezani, hata wazazi wao hawajui kama msichana wangu yupo jela. Yeye anajua mtoto wangu mimi yupo anatafuta maisha, kumbe mtoto wake yupo jela tayari. Wasichana wengi wako jela na wazazi wao hawajui, na wamepelekwa jela na hawa wanaowaleta huku. Kwa hiyo maisha ya huku sio mazuri. Ni bora ukatafuta kazi ufanye, au utafute mume uolewe, au ukae nyumbani utulie, ukubali tu kukaa nyumbani utulie, umelala na njaa sawa, asubuhi utaamka utakula. Mungu hawezi kukuacha na njaa siku tatu, lazima tu atakupa akili ya kufanya upate chakula. Mungu akikupa ukilema, lazima atakupa na mwendo tu. Lazima ukilala na njaa leo, kesho utapata akili ya wewe kwenda kutafuta chakula. Kwa hiyo hii kazi sio nzuri, ni bora wasichana tukatafuta vitu vya kufanya au tukamrudia Mungu, na bora tumrudie Mungu tushinde pale kanisani. Hata ukiwa na shida, ukienda ile kanisa unalosali, hawawezi kukuacha, watakusaidia tu. Kwa hiyo hiko ndo ninachoshauri wasichana wenzangu.
Okay. Okay, Recho, labda unge clear hii na imani pia unaingia kwenye mitandao ya kijamii, umeona jinsi ambavyo baadhi ya mitandao ya kijamii inaposti kuhusiana na taarifa yako kwamba wewe na huyu dada ambaye tuko naye hapa Pretty Kind kwamba kuna namna ambavyo mnafanya kama kuna mazingira fulani ya utapeli. Tuliweke hii clear na uzungumze na Watanzania kuhusiana na hili.
Mimi sio tapeli, na maneno watu wanayoongea, unajua mtu akishakuwa na matatizo alafu kazi yenyewe ni hii, kila mtu ataongea jambo lake, ili mradi tu, unajua mitandao ya kijamii kila mtu anaongea ili mradi aonekane ameongea. Ila mi huyu msichana simfahamu, hanifahamu, tumekutana kwenye matatizo. Na hilo swala la utapeli, mimi sijaomba pesa, na kama ni tapeli, ina maana huo utapeli tumeupanga njama mi na familia nzima, nimdhalilishe bibi yangu na watoto wangu kwa sababu ya pesa. Nimejizalilisha mimi na familia yangu kwa sababu ya uzima wangu, nirudi nyumbani nilee familia yangu kama mnavyoiona hapo. Hakuna tapeli hapa. Nimeomba nisaidiwe tiketi nirudi nyumbani, kama nikufa nife nyumbani, kama nikupona nipone nyumbani. Lakini hakuna mtu ambaye anataka kumtapeli mtu kwa sababu ya kujizalilisha kiasi hiki. Siwezi kujizalilisha mitandaoni, kuonyesha sura yangu, kuonyesha familia yangu kwa sababu ya pesa. Siwezi, ila naumwa na ni matatizo tu ndio amenifanya mimi nipike kwa Watanzania wenzangu kuomba msaada. Lakini kusema mtu ni tapeli, nijizalilishe mimi na kila mtu kwenye familia yangu, hapana, siwezi kufanya utapeli kwa design hiyo. Inawezekana ni kazi, Nilikuwa nafanya kwa kujua au kwa kutokujua, lakini mimi ni binadamu, ninakosea, na kila mtu atafanya kila kitu ili mradi apate kula, apate kuishi, apate kuvaa vizuri, apendeze. Kwa wasichana wa sasa hivi, kila anataka afanye kila kitu ili mradi apate anachokitaka na familia yake ipate anachokitaka.
Okay. Sawa. Labda kwa hizi clip zako, maana kuna clip zingine zinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo kuna baadhi wanajaribu kuchafua, labda labda unajutia kwa namna moja ama nyingine kwa yale ambayo ulikuwa unayafanya mara ya kwanza mpaka matatizo haya yametokea.
Sana najutia, yani mpaka nimefika hatua ya kufikia mtandaoni kuongea hali halisi, mimi ni mtu fulani, nafanya kazi hii, yani ni kwamba ni kitu ambacho siwezi kukirudia tena na wala siwezi kukifanya. Nimekaa, kimeniumiza, nimejijutia, nimeona napotea. Mwisho wa siku nitapata magonjwa, nitakufa, hata watoto nitawaacha kwenye mazingira magumu, afu kifo kitakuwa ni cha aibu. Recho alikufaga na ukimwi, Recho alikutwa amekufa gesti. Yani ni vitu vibaya sana, kwa hiyo ninajutia. Kwa hiyo watu wasinichafue kupitia matendo ya nyuma. Hakuna binadamu ambaye hana matendo ambayo ashafanya nyuma. Kila mtu ana matendo yake ambayo ashafanya nyuma, lakini kuna umri unafikia na kuna muda unafikia, mtu anasema mimi hapana, basi ngoja nijaribu kitu kingine, ngoja niwe mtu mwingine tofauti na hivi.
Labda kwa kumalizia, ungebaki na kuendelea kusisitiza kuomba Watanzania waweze kukusaidia ili uweze kupanda ndege hiyo siku ya Jumamosi na kurudi.
Kilichobaki ni overstay, kulipia overstay kwa sababu nili overstay huku kwa muda wa miezi 2, na pia sijui ni bei gani kwa sababu sijaulizia, lakini kila mtu anaongea jambo lake, kila mtu anaongea cha kwake, kila mtu unaojaribu kumuuliza anaongea mara kiasi hiki, mara kiasi hiki, ila iliyobaki ni overstay ambao natakiwa nilipie nipate ruhusa, kwa sababu nisipolipia overstay nikifika pale airport ninakamatwa, nitapelekwa mahakamani, nitapelekwa jela miezi 6.
Nenda zunguka hivi, zunguka, funga mlango, funga mlango.
Kwa hiyo nilikuwa naomba mnisaidie, nimeshapata tiketi, nisaidiwe overstay ili niweze kurudi salama, kwa sababu nikikamatwa nikipelekwa jela hakuna kitu ambacho kitakuwa kimefanyika, na hivi ninavyoumwa ndo nitaenda kufa huko kabisa.
Unamwambiaje Salemutuzi ambaye pia mara nyingi tunamuona ndio anapost kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ninamwambia namshukuru sana kwa habari yake, kwa sababu yeye amechagua kuamini maneno ya watu na kunijaji kwa tabia yangu ya nyuma. Kwa hiyo mimi sina cha kumwambia zaidi, namshukuru kwa sababu alijaribu kunisaidia, lakini maneno ya binadamu ndio yakamfanya yeye akaishia katikati. Lakini kwa yote mimi namshukuru kwa mema aliyojaribu kufanya mwanzoni. Siwezi kumjadili mtu kwa ubaya, yeye ndo aliona iwe hivyo, lakini Mungu hajaniacha.
Amen.
Asante sana Recho bana, tukutakie kila laheri. Utakaporudi nyumbani basi tutakuja kuzungumza pia mengi.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.